West Pokot Governor Simon Kachapin has criticized the National Treasury and the Controller of Budget, accusing them of undermining devolution through delays in disbursing funds to counties. The governor expressed concerns that the national government's actions are stifling development and service delivery at the county level. Speaking in Kapenguria, Governor Kachapin alleged that the control of budget is being misused to frustrate county governments. The governor also accused Treasury Cabinet Secretary John Mbadi of misleading Kenyans about the status of county funds.
Kwamba kuna pesa imepewa counties ya mwezi tatu imekaa kwa benki. That is just money in figures. It is not real money. And I want to say kwamba wanatumia independent commissions kama control of budget kunyima pesa counties. Imekuwa vigumu sana kwa nini pesa kuja kaunti. Mimi ni governor ambaye niko na tajriba. Nimekuwa governor mara ya kwanza, nimekuwa kwa mara ya pili. Mimi si mjinga kama gavana kuacha pesa kwa benki, madaktari wangu wakose mishahara ama wafanyikazi wa kaunti wakose mishahara, ama ule supplier wa mafuta ya ambulensi, ama ule supplier wa dawa kama KEMSA. Mimi nitakuwa gavana mjinga haje pesa hiyo kwa benki na nikatae kulipa KEMSA ninunue dawa? Ni kwa sababu serikali ishatoa pesa. So waache hii mchezo. Sisi kama serikali tuko na shida mingi sasa, ambaye itakuwa ni mbaya sisi tukiongeza shida zingine.
Well, and now News Desk takes a very short commercial break. We still have a lot ahead. Please stay with us.